Serikali ikiongeza mishahara, sisi watumishi wa serikali ndio wa kwanza kunufaika. Kama serikali haijaongeza mishahara au haijaboresha mazingira ya kazi, sisi ndio watu wa kwanza kuathirika. Uongo kweli? Sasa mimi niwaombe, wako watu wanagombana na serikali bure, na mimi huu ni ushauri, unaweza ukaamua ukasikiliza au kaacha. Nimesema mahali pengine, naomba nirudie tena hapa. Mtumishi namba moja wa nchi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uongo kweli? Ndio anatajwa kwenye katiba, he has a capacity to hire na kufire. Rais pekee yake ndio ana mamlaka hayo, na yeye ndo anatulipa wote mishahara. Sasa vyeo ambavyo tunavyo hivi, vyeo hivi ni vyeo tumekasimiwa, na vyeo vya Tanzania vinapatikana kupitia uchaguzi. Kuna wengine hapo ukaweza kwamba mimi ni neutral. Wewe unaambia hakuna mtu, huwezi kuwa mtumishi wa serikali ukawa neutral. Yaani ukifanya ukiona hivyo hujafikiria vizuri. Kwa sababu rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na rais ndio mkuu wa serikali, na wewe ni mtumishi wa serikali. Na tunazungumza tuongeze mishahara, tunamwambia rais atuongeze nini? Mishahara. Anasema nimesikiliza watumishi wa umma, ndugu zangu nimewasikiliza, Watanzania wenzangu nimewasikiliza, wazalendo wenzangu nimewasikiliza, lakini tunajipanga, tukipata uwezo mkubwa tutaongeza mshahara. Rais ndio anasema hivyo. Rais ndio anaahidi hayo. Sasa rais anapokuwa kwa mfano anasema kwenye vijiwe, yaani kuna mtu ameamua tu amekaa anapotosha kwenye vijiwe, alafu na wewe umekaa kwenye hicho kijiwe. Hivi DC akikupita akakuona umekaa hapo, rais anatukana, na DC ni mwakilishi wa rais. Alafu tukasema huyu bwana ni mwanasheria, hebu tufikirie hata kumpromote. Alafu tumwambie DC, hebu angalia angalia kwenye mafaili, pekua pekua hivi. Anatuambia huyu ni mtumishi wa serikali kwenye jiji la Arusha. Na siku moja watu wangu walipita akamkuta amekaa kijiweni. Rais alipokuwa anatukana na yeye alikuwa kwenye hicho kijiwe. Kwa hiyo tunaashumu na wewe unamtukana rais. Hauwezi kujitoa. Kwa sababu huwezi kujitenga na serikali. Na wewe huwezi kuwa neutral. Yaani mtumishi wa serikali huwezi kuwa neutral. Sasa hivi watakuja viongozi wa CCM watasema tunaomba taarifa za idara zenu za uchaguzi, ili tukawaambia watu kwamba tulipochagua wenye viti wa mitaa na vijiji na vitongoji 2014, watu wetu tuliwaahidi 1 2 3. Tumeenda mwaka 2015, rais aliyechaguliwa ni wa Chama cha Mapinduzi na serikali ni ya CCM na mawaziri wote ni wa CCM, wakuu wa mikoa ni wawakilishi wa rais hapa na rais kawateua. Sasa hapa kwa muda huu tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima tuwaambie watu viongozi wetu waliopata fursa hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi wamefanya nini. Wanatumia taarifa zenu nyie, na taarifa hizo mwaka kesho tutazitumia kwenye uchaguzi wa kuchagua madiwani na wabunge na rais. Kwa kuomba taarifa na Chama cha Mapinduzi, wala usinune, kwa sababu wao ndio wenye serikali na wagombea waliopo madarakani Mheshimiwa Rais ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hawezi kuwatenganisha na chama chao. Watakapoita mkutano mkuu wa chama, mwenyekiti ni Dr. Magufuli, ndio rais na ndio mwenyekiti. Kwa hiyo lazima ufikirie vizuri mambo haya na kuweka vizuri. Kuna connection kubwa sana. Uchaguzi ukiisha mwingine, rais akipatikana CCM, halafu vyao tunapewa. Mchakato ulivyo kwa mfano. Ili wewe mkuu wa idara, ni lazima mkurugenzi atapendekeza somewhere. Hiyo taarifa lazima itaenda kwa DC. Hiyo taarifa itakuja TAMISEMI. Hiyo taarifa itakuwa kwa mkuu wa mkoa. Niambie katika hawa watu wote hao ni nani ambaye sio wa CCM? Mimi sikuwa naibu waziri kwa sababu sikuwa CCM. Nimekuwa CCM leo naibu waziri. Unanitenga mimi na CCM? Utanitenga sina kuuliza. Kuna watu wamesoma hesabu hapa. Hebu mikono juu waliosoma hesabu. Sasa simesoma ile topic ya logic. Si unafahamu eh? Unalizo ni tu kawaida. Kwamba ili upate mchakato, ili uwe mkuu wa idara hapa, lazima upate mkono wa mkurugenzi. Uongo kweli? Hivi mkurugenzi nani anamteua? Ili uwe mkuu wa idara utakuta kwa sababu mtakutana mkono wa DC. DC ni mwakilishi wa nani? Wewe utarukaruka hapa Arusha utakutana mkono wa Gambo. Nani kamteua? Ukienda huko popote utazungumza na TAMISEMI tu. Kuanzia waziri Jafo kada wa CCM, manaibu waziri wote makada wa CCM, katibu mkuu ni wa CCM na rais ni wa CCM. Unatokaje hapa? Unatoka utoki? Sasa ngoja niwaulize, nani humu ndani ni neutral? Mimi nataka tu nione neutral humu ndani. Sasa.
Sasa nafanyaje? Mimi nataka nione tu neutral. Yupo. Kwa hiyo logic watu wanashindwa kuwe kuconnect tu. Wewe unagombana na watu bure. Wewe fanya kazi ya utumishi wa umma. Na hujalazimishwa kwamba uwe CCM, lakini lazima utoe ushirikiano CCM kwa sababu una cheo. Yaani wewe mkuu wa shule, wewe ni kada wa CCM by implication. Kwa sababu hiyo shule ina watoto wanasoma, fedha ambayo inaleta CCM kupitia serikali yake wanaleta. Nilikuwa nakagua shule pale, si ndio? Tupeleka fedha pale Suye. Zimeenda pale milioni 25, milioni 25, milioni 35. Nimeenda ukagua mimi kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mwalimu mkuu hutatoa taarifa. Sina kungoa tu. Sinaelekeza bwana, wewe unatakiwa wewe utoe ushirikiano. Unaonekana wewe na yeye, wewe ni vuguvugu, wewe sio wewe neutral. Cha huna. Kwa sababu kuna connection. Kwa sisi watu ambao wana vyeo kwenye serikali ya Tanzania inatokana na Chama cha Mapinduzi. Mpaka hapo itatamkwa vinginevyo. Na ndio maana watu wanakaa pale wanalalamika, oh, kuna wakuu wa mikoa. Sasa katiba inasema wakuu wa mikoa watateuliwa na rais. Na rais atateua watu. Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Watu ambao mtazungumza lugha moja, sio lugha gongana. Unaona hapa Arusha, ukienda kule bungeni yule Lema anarukaruka na mambo yake, sio? Ukija hapa Lazaro anamsifia rais. Unaona hivyo kaa hiyo.
Hata naye meya,
Naibu meya, si ndio?
hata naye anampenda rais.
Ndio maana yupo hapa. Pigia makofi naibu meya. Huo ndio kweli. Sasa wewe ukiwa huwezi kuwa mtumishi wa umma kwa sababu serikali hii ameunda Mheshimiwa Rais. Sasa kama ameunda ndio amepata hiyo fursa. CCM oye! Kikao kimeisha, asanteni.
Helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.